Naitwa ndugu Isa Saidi Isa, ni mkazi wa kata ya Shangani. Mnamo majira ya saa 2 kasoro wanasema kuliripotiwa kutokea kwa tatizo la moto. Katika majira hayo ya saa 2 wanadai moto ulianzia chanzo pale getini kwa watu ambao waliwahi kuja kwa muda huo. Mimi nilivyoulizia wakasema kwa jana kulitokea na tatizo tena la moto, wakawahi kuripoti fire. Walipokuja fire walijitahidi kuzima wakishirikiana na wale, ila ukuwa moto mkubwa wenye madhara kama yale. Lakini leo majira ya muda huo saa 2 moto ulizuka tu ghafla wanavyodai wenyewe. Baada ya kueleza, nikauliza mliweza kutoa ripoti TANESCO kwamba kama kuna tatizo lolote la umeme? Wakasema hatujawahi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi chanzo kamili cha moto hakijafahamika, kwa sababu kuna wengine wanadai tu imani zingine, ila ndo hivyo.
Naitwa Jessica Evans Piusi, naishi mtaa Ligula Mbelenje. Taarifa nilizopata kwamba mtaa Peninsula kuna nyumba imewaka moto. Tulivyokimbilia tumekuta kweli nyumba imeshawaka moto. Baadaye tukaona nini ya kuja kuokoa au kuzima moto. Kwa hiyo mpaka saa hizi ratiba inaendelea kuzima moto.
Diwani wa kata ya Shangani. Tuko katika eneo hili la Ligula kata ya Shangani. Tumepata majanga kidogo katika kuunguliwa hii nyumba. Ni nyumba ya mmiliki mzee maarufu hapa anaitwa Mzee Kulioi, lakini pia ni mzee ambaye hayupo kwa sasa. Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna familia yake kwa maana ya mama na watoto wake. Tumepata taarifa hizi sisi kupitia mimi hasa mmiliki wa hii nyumba, mtoto wake ni rafiki yangu anaitwa Yusuf, kanipigia simu kwamba moto unawaka, na hii itirafu ilianza tangu jana. Jana kulitokea itirafu kidogo, moto kuwaka, lakini wakaja watu wa fire na majirani na wananchi, tukawashukuru, wakatusaidia moto ukazimwa. Lakini leo tena imetokea itirafu pale pale ambako jana inaonyesha umeme ulikuwa una shida, wanasema tatizo labda ni umeme.
Jina anaitwa mrakibu msaidizi Ambrose Faindunguru, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara. Leo tumepata wito wa tukio la moto majira ya saa 2 na dakika 38 usiku kwamba kuna moto wa nyumba ya makazi mtaa wa Ligula Shule kata hii ya Shangani. Tumefika hapa na mitambo yetu kama mnavyoiona, magari ya kuzima moto, lakini tumeshirikiana na water boza la bandari, tumeweza kupambana na moto na hatimaye kama mnavyoona tumeshaweza kuuzima moto au kuudhibiti moto mpaka dakika hii. Katika hii ajali ya moto, chanzo bado hatujaweza kukibainisha, uchunguzi unaendelea. Kama mnavyofahamu, nyumba hii jana ilipata madhila haya haya ya kuungua na moto, lakini leo tena nyumba hii imepata madhila haya ya kuungua na moto. Kwa hiyo uchunguzi tulianza jana, bado tunaendelea nao, kwa bado chanzo hasa cha tukio hili.